Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Bro Kazabao Edson, na nilitamani sana wakati huu wa jioni ni kushirikisha walau mstari mmoja kwenye Biblia, ule waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo sura ile ya 4 na mstari wa 12. Na Biblia inasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Unajua, moja ya mambo ambayo kama kijana yatakuja kujengea personality ambayo watu wanaiheshimu katika ujana huu, kwao wanaoamini na kwao wasioamini, itakuwa ni katika mambo yafuatayo: 1, usemi; 2, mwenendo; 3, upendo; 4, imani; na 5, usafi. Vijana wengi leo wameelekea kwenye maisha ambayo wanajisahau kwenye usemi. Na moja kitu ambacho kinakuvunjia heshima mbele ya watu kiasi kwamba inakupa kazi kufikisha hata habari njema kwa wasioamini ni jinsi unavyoweza kuwa unaongea. Usemi ni mwepesi sana kumrahisishia mtu kutambua huyu mtu ameokoka au hajaokoka. Ndio maana watu walipomwona Petro ile siku ya Yesu alivyokuwa anateswa kabla haijafika asubuhi, walivyomwona tu kwa sura alivyokuwa anaonekana, wakasema huyu anaonekana kama mmoja wapo wa wanafunzi wake mtu huyu. Akakana. Lakini hata aliposema kwamba la, hata simjui mtu huyu, bado watu hata kupitia usemi wake waligundua huyu mtu anaonekana ni mwanafunzi wa Yesu. Nataka utambue jambo moja, kuna siri moja kubwa hapo. Kama kweli umeokoka alafu usemi wako haujabadilika, ni dhahiri kwamba bado unaishi maisha ambayo hayatakuletea heshima duniani na hayatakufanya wewe iwe rahisi kwako kuaminika kwa wanaoamini na kuaminika hata kwa wasioamini. Inaweza isiwe dhambi unavyoongea, ukiongea tu kama mshikaji yeyote tu mtaani na kama mnavyopenda kuitana washikaji, inaweza isiwe shida sana, lakini itakupa kazi sana kuweza kufikisha kile Mungu alichotia ndani yako. Kwa kama una nia thabiti toka ndani ya kufikisha injili kwa watu na kuwasaidia wale ambao wamekwisha kuamini kuweza kuikulia imani, kuweza kujifunza kitu kutoka kwako, jifunze kujicontrol katika usemi. Injili ni kitu chepesi sana, ni kuishi tu kila ambacho Biblia inakisema, ni kuishi tu maneno machache sana kwa ufanisi, alafu inakuwa rahisi sana kuweza kuwasilisha kile ambacho Mungu ametia ndani yako. Inaweza isiwe shida sana kutumia usemi watu ambao wako nje, na inakuhakikishia inaweza isiwe dhambi kutumia maneno yote ambayo wauni wanatumia, lakini kadiri unavyozidi kuyatumia yatakufanya wewe uvutike karibu na marafiki wengi. Na Biblia imeshatoa tahadhari kwamba mtu yeyote ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Lakini usemi vile vile utafanya watu waweze kukuamini ama kutokukuamini. Na ninavyoongea kwenye kukuamini, siongelei katika habari ya kuamini katika mambo ya imani, hapana. Hata katika mambo ya kawaida, katika biashara, katika mikataba, katika vitu mbalimbali, katika ajira, itakuwa kazi ngumu sana kuamini kama mtu ambaye umeokoka, kama usemi wako haujabadilika na bado upo kama wale watu ambao ni wahuni wala hawajamjua Yesu bado. Kwa moja kitu ambacho kitakujengea heshima kubwa mbele ya watu na iwe rahisi kwako kuwafikisha injili ni usemi wako, jinsi unavyoongea. Jambo la pili ambalo litakujengea heshima sana na litakupa wepesi sana kuweza kufikisha kila ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa urahisi sana, kwa urahisi sana, ni mwenendo wako. Mwenendo wako. Usiwe mtu ambaye unaweza kuwa unafanya vitu ambavyo watu wengine wanafanya. Kwa mfano, nimekuwa nikikutana na makundi makubwa ya watu ambao mara nyingi anauliza kitu cha kawaida kwamba je, ni dhambi kucheza karata? Ni dhambi mimi kucheza kete? Ni dhambi kuenda kuangalia mpira? Je, ni dhambi mimi kusikiza muziki ya kidunia? Haya mambo yote inaweza isiwe shida sana, Na hata nikifundisha kitu nikasema kwamba hayo mambo yanaweza siwe dhambi, lakini kadiri unavyoyafanya yale mambo, huo mwenendo wako utafanya iwe kazi ngumu sana wewe kuweza kuwafikia watu katika kuwafikishia habari njema. Itakuwa kazi ngumu sana. Japo kuna watu wanasema kwamba kwa kuwa nao watu wa namna hiyo inakuwa rahisi sana kuweza kuwafikishia Injili. Lakini katika matukio mengi ambayo nimeona na watu wengi ambao nimekuwa nao karibu, ambao nimeona wakiishi maisha namna hiyo, kiufupi hawafikishi chochote kwa watu, bali inakuwa rahisi wao kumezwa na lile giza kuliko wao mwanga kutawala lile giza. Inakuwa vyepesi sana wao kuvutwa kuanza kutenda yale matendo ambayo wanatenda wale watu wengine ambao hawajaamini, kuliko wao kuweza kuingiza matendo mazuri ndani yao. Simaanishi watenge watu, lakini itakuvunjia heshima sana, inakukosea heshima sana. Kuna vitu sio level yako wewe kama mwana wa Mungu. Kuna vitu sio level yako tena. Sio dhambi, ila sio level yako wewe kuvitenda. Wewe kama mtu ambaye umeokoka na unamjua Mungu, sio level yako kuvitenda. Sio level yako wewe kucheza karata ukakaa na watu mkaanza kucheza karata. Sio level yako wewe kuingia hapo ukaanza kucheza kete na watu ambao hawajiamini. Sio level yako wewe kuingia hapo ukaanza kuangalia movie na ambao hawajiamini. Yaani sio level yako. Na hata movie inaweza sio dhambi, lakini sio level yako wewe kwa kujisikia furaha ukaenda kuangalia movie. Haya mambo yamefanya watu wengi wazidi kupoa kiroho na kurudi nyuma. Haya mambo yote ya kushabikia mpira, kuwa na ushabiki wa movie, kuwa na ushabiki wa michezo yote wanaifanya watu wa dunia, imefanya wale watu wazidi kuwa duni. Paulo amewahi kuandika katika kitabu fulani, na anaweza kuandikia hapa, anasema kwamba hakuna askari yeyote ambaye anaifanya kazi ya bwana wake na kujitia katika shughuli za dunia hii. Unajua ninavyosema shughuli za dunia hii, yani askari mwaminifu hawezi kwenda vitani akampiga risasi mtu, pesa ikadondoka chini, akaenda kuokota pesa kwanza ndipo aendelee kupigana. Ajitii katika shughuli za dunia hii. Haijamaanishi kwamba zile shughuli ni dhambi ama ni vibaya, hapana, ila kwa muda mchache tulionao duniani na muda mchache tulionao kuitenda kazi ya Mungu, na hatujui kwamba unaondoka wakati gani duniani, ni vyema sana ukaweza kukomboa muda. Muda wote unaokuwa nao utumie kama muda uonekane kama wakili wa Kristo popote unapokuwa, na usitumie muda wako mwingi kuweza kuinteract kwenye vitu ambavyo havina faida kwako wala kwenye ufalme wa Mungu. Kuna kitu ambacho kitakufanya mind yako irelax, kuna kitu ambacho kitafanya uwe refresh mind, na sio hivyo vitu. Ukiweza kama kweli umeokoka, hata ukisikiza tu nyimbo ambazo ni za kumwabudu Mungu, ukasikiza nyimbo za kimungu, tayari unakuwa tayari umeweza kuedify moyo wako, unaweza kuwa refresh mind yako. Yani furaha yetu inatimizwa na Roho Mtakatifu. Watu wenye Roho Mtakatifu wote wanayo furaha yao naturally, kiasi kwamba wahitaji refreshment ya kitu chochote cha dunia hii hapa hivi. Yani katika situation yoyote ile unakuwa na amani ya ndani ile inayotoka kwa Kristo. Amani ya Kristo ndani yako inakuwa inatawala kiasi kwamba hauhitaji refreshment. Ukiona bado unahitaji vitu vya dunia hii kama mpira, movies, sijui kete, karata na kadhalika, mpaka uinteract na watu ambao hawajaamini uweze kupata hivyo vitu, uwe na uhakika kwamba kiufupi hujaanza kuishi kwenye ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Ile kwamba ukianza kuishi kwenye ushirika mzuri na Roho Mtakatifu, automatically utajikuta kwamba hivyo vitu havigui tena refreshment yako. Unakuwa na furaha ambayo iko natural ndani ya moyo wako, na itakusaidia sana we mwenyewe kuweza kujilinda na dhambi nyingi, kuweza kujilinda maisha yako, na utaweza kuwaokoa wengi wa wale wanaoamini na wale wasioamini. Pointi namba 3 ambayo imeongelewa kwenye huo waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo 4:12, anasema kwamba na katika upendo, uwe na upendo kwa watu wote. Moja ya fault kubwa ambayo wanakutana watu waliookoka ni kujitenga na watu wenye dhambi kwa lengo la kuilinda roho. Yaani unaona na kama nakuchanganya. Nimetoka kwenye point namba 1 nikasema kwamba usijichanganye kwenye shughuli zao, usichangamane nao kwenye shughuli zao. Lakini vile vile uwe na upendo kwa watu wote, uwe na moyo wa upendo. Na moja kitu ambacho watu wengi wameshindwa kukifanya na walioamini wengi wao ndo wako na maisha namna hii, ni kuishi maisha ya kutojali watu wengine. Yaani kama mtu ambaye unajua upendo wa kweli unalenga kumtoa mtu kwenye hatari kumleta kwenye usalama. Kama kweli umeokoka na unaona watu wanaangamia, hata walioamini wanatenda kitu fulani ambacho sio kizuri, kinakupelekea pabaya, alafu unakaa kimya, kiufupi unakuwa una upendo.
Upendo wa kimungu umelenga kumwokoa mtu, umelenga kumsaidia mtu kutoka kwenye hali duni, kutoka kwenye hali mbaya ya kiroho na kimwili, kumleta kwenye hali nzuri kiroho na kimwili. Unamwona mwenzako ana shida, unamwona mwenzako anapitia shida fulani ya kimwili, hebu jivolunteer wewe kama kijana uweze kumsaidia yule mtu kimwili. Sijaongelea habari ya roho kwanza, kimwili. Yule mtu anaishiwa nguo na wewe una nguo tano, chukua nguo moja mpe yule mtu. Yule mtu ana shida, anapitia shida fulani ya pesa, amekujia au hata hajakujia, wewe umeona, msaidie kiasi fulani cha pesa. Ile kitu itakutengenezea heshima ya wewe kuweza kumfikia hata siku nyingine. Kama anapitia hali fulani ngumu kiroho ama anakaribia kuanguka sehemu, itakuwa rahisi sana wewe kumfikia na kumsaidia kutoka kule. Kama yule mtu unamwona ni mshirika mwenzako, ni mpendwa mwenzako, anapitia shida, hebu volunteer yourself, ingia katika maisha yake, yaguse maisha yake kimwili. Yule mtu anapitia hali fulani kiroho, unaona kwamba ameanza kurudi nyuma, ameanza kuwa na mwenendo, ameanza kupitia hatari fulani ambazo hajazigundua, ambazo baadaye zitampelekea kuanguka kiroho na kutoka kwenye mstari. Mwendee yule mtu uweze kumsaidia, mwendee, ongea naye vizuri, msaidie, mshauri. Ikishindikana, imeenda sana, mchukue mwenzako, nenda kamuonyeni yule mtu. Ikishindikana, imeenda mbali sana, waiteni watu wengine wengi. Paulo anasema iteni kanisa, kutanikeni kama kanisa, alafu mkemeeni yule mtu. Lakini ikishindikana, yule mtu ndo atengwe. Kwa jaribu kufanya vitu ambavyo ni kama upendo, yani vimelenga kuwa upendo kwa watu na kuyagusa maisha ya watu moja kwa moja. Usijifungie ukahifadhi imani yako we mwenyewe, ukaishi kwenye maisha ambayo ni ya kwako we mwenyewe. Hapana, huo sio upendo na haitakujengea heshima, itafanya ujana wako udharaulike na hautaacha alama yoyote duniani hapa. Unaona watu hawajaokoka, watu hawajaamini, wako kule nje wanaishi maisha fulani ya dhambi. Volunteer yourself brother, sister. Ingia kule mtaani, yaguse maisha yao. Anza kuambia habari njema. Usikae kimya. Kuwa kimya ni kuonyesha kwamba hauna upendo nao, kwamba wao waangamia wasiangamie, wewe huna habari, hauna moyo wa kuwahurumia. Na kuonesha kwamba hauna moyo wa kuwahurumia, wewe kazi yako ni kuposti mtandaoni pale kifo chao kinapotokea. Mtu mmoja kafariki, utasikia alikuwa rafiki yangu, my classmate. Is that your classmate? Have you been loving your classmate? Kwa nini haujawahi kumpelekea habari njema? Have you been loving your classmate? Kwa nini haujawahi kumhubiri? Have you been loving your classmates? Kwa nini wanapopitia maisha fulani ambayo unaona ni maisha ya dhambi na yatawapeleka kwenye uangamivu, haujawahi kujivolunteer kuambia jamani, hii hali mnayopitia itawapelekea hapa, mtaangamia, okokeni, njooni kwa Yesu, mkiri, kuwa na imani sasa ya kuja kwenye ufalme wa Mungu, muweze kukombolewa ama kuokolewa na hali mnazopitia. Kwa uwe na moyo fulani, uwe na passion fulani ambayo imelenga kugusa moja kwa moja maisha ya watu, imelenga kugusa moja kwa moja maisha ya watu kiroho na kimwili. Watu wanapitia shida mbalimbali, hebu waguse kimwili. Na kama umeokoka kweli alafu unapenda kugusa maisha ya watu kimwili tu, unaletea information zile ambazo ni za kimwili, unaletea tu habari za ajira, habari za utajiri, jinsi ya kuwa na fursa na kadhalika, ndicho kitu unachowapelekea. Bado hujawa na upendo ule ambao Paulo aliutaka Timotheo awe nao. Unanielewa lakini eh? Yani inahitajika uwe na upendo kwa wote waliookoka na ambao hawajaokoka. Upendo kwa walioamini, wasaidie kimwili, wasaidie kiroho, kudevelop roho zao. Jivolunteer kushare nao kila ambacho kiko ndani yako. Petro anasema kwamba kila ambacho Mungu alitia ndani yako, kila ambacho tuhudumiane, yani jitahidini kuhudumiana kwa kila ambacho Mungu alitia ndani yako. Mtu yeyote asiache kutaja, kuongea habari za tumaini lililoko ndani yake. Jitahidi sana kuongea habari za tumaini lile ambalo liko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu unanielewa. Yani jitahidi sana, jitahidi sana, jitahidi sana. Paulo anamwandikia Timotheo kwenye huo waraka wenyewe 4 mstari wa 6 anasema, wakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoevu wa maneno ya imani na mafundisho yale uliyoyafuata. Uwakumbushe ndugu mambo hayo, utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoevu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Mzoevu wa maneno ya imani. Ndio maana mnazoea maneno ambayo ni ya kidunia, maneno ya wauni ambao wako kule nje, ndio mmeyazoea kama watu ambao mmeokoka. Hii haitakujengea heshima. Paulo anasema Au anawakumbusha watu mara kwa mara. Yaani wale walioamini unawakumbusha mara kwa mara, ili neno linasema hivi, ili neno linasema hivi, na itatransform maisha yao automatically na maisha yako we mwenyewe, na utakuwa umefanikiwa kuiokoa roho yako na kuiziokoa roho za watu wengine. Paulo anamwambia Timotheo kwenye ule waraka wa kwanza wa Timotheo 4:14 na ule mstari wa 14, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Uyatafakari hayo, ukae ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Tushirikisheni, hebu tuambieni unaendeleaje kiimani. Tushirikisheni kile ambacho unakutana nacho kama changamoto. Tushirikisheni kile ambacho umejifunza ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Tuzidi kuona unaendeleaje, umetoka hatua gani unaelekea hatua gani. Tuweze kukosoa kwamba hapo unaenda pasipo. Tuweze kutrace imani yako inavyoendelea. Tushirikisheni, utajenga sana heshima kwenye maisha yako na itakuwa rahisi sana kutusaidia sisi ambao ni ndugu zako kiimani na kuwasaidia wale ambao hawajaamini. Mungu akupe nafasi ya kunielewa. Uwe na upendo wa dhahiri, upendo wa dhahiri. Usikae kimya unaona watu wanaangamia. Usikae kimya wakati kuna ndugu zako wamekuzunguka. Wakumbusheni maneno ya imani, wakumbusheni yale uliofundishwa, wakumbusheni yale ambayo mlifundishwa kwa pamoja. Ili uwe mzoefu wa imani na kukua kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Uyatafakari hayo, ukao ukitafakari hayo, ukishirikisha hayo. Tunaangalia mara nyingi kile ambacho kinatoka ndani yako ndio kimeujaza moyo wako. Hatupati shida kutrace content za moyo wako. Tunapata kwa urahisi kwamba kipi kimejaa. Zimejaa fursa tu ndani yako, fursa tu za kupata utajiri wa dunia hii ambao utakuletea heshima, kwa sababu waliokuwa nao haujawapeleka popote. Unaweza ukaja kumiliki tu elimu nzuri, magari mazuri, majumba mazuri, makampuni makubwa, lakini utakufa ukiwa mtu wa na mwenye maumivu makubwa sana. Kwa sababu gani? Simaanishi kwamba hivi vitu ni dhambi. Kwanza ni dhahiri, lazima uwe navyo huko mbeleni, lakini kwanza tanguliza ufalme wa Mungu kama mtu ambaye umeamini, umeokoka. Tanguliza kwanza ufalme wa Mungu, tuoneshe imani yako, tukumbushe maneno. Wakumbusheni wenye dhambi ya kuwa iko adhabu kwao wote waliomwasi Mungu, kwao wote waliomkataa Kristo, iko adhabu kwao. Wakumbusheni kwamba bado uko upendo na rehema za Mungu ambazo zinaweza zikawaopoa kutoka motoni. Bado iko huruma ya Mungu, ziko rehema za Mungu ambazo zinaweza zikawatoa kwenye shida yao. Wakumbusheni watu wanaoteseka na magonjwa kwamba bado wanaweza wakaponywa, wakiamua kuamini na kushikilia imani kweli kweli ile ambayo umeishika wewe mwenyewe. Wakumbusheni watu na mateso yao, watembelee katika shida zao vitandani, wakiwa na shida mbalimbali, ni wagonjwa, ni wenye maumivu, ni wenye msongo wa mawazo, wamekata tamaa kwenye maisha yao. Watembelee, waendee, yaguse maisha yao moja kwa moja, waambie bado inawezekana kuishi maisha mengine mazuri na yenye tumaini ndani ya Kristo. Pointi namba 5 na ya mwisho, pointi namba 4, ya 5 bado. Pointi namba 4, imani. Uwe na imani. Uwe na imani. Na imani ni matendo. Yaani kwamba vitu vyote bado vimeongea tu, yani ni kwenye mwenendo wa mtu bado. Uwe na